Yes, kwa mara nyingine tena kazi mpya, mali mpya, hii hapa nyumba ya kisasa kabisa. Asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza kabisa na siku nyingine tena hii sio ya kukosa, wai faster, kimbia haraka sana kama mzigo wa pesa upo. Kama umepata pesa yako ya kustafu, umepata pesa yako ya redundancy. Bana, kimbia haraka sana kutane na dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anakuletea kazi mpya, mali mpya kabisa, nyumba ya kisasa. Hii hapa bana, nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Vigoa. Hii nyumba inapatikana Vigoa, hii ni Chamazi. Ni nyumba ya kisasa kabisa bana, iko jirani kabisa na barabara ya rami, iko jirani kabisa na stendi ya Chamazi Magengeni, iko jirani kabisa na stendi ya shule ya msingi. Ni nyumba ya kisasa hii hapa yenye vyumba vinne vya kulala. Kumbuka kwamba vyumba vyote ni master, kila chumba na choo chake, no usumbufu. Choo cha public kinapatikana. Nyumba ina jiko, ina store, ina dining room, ina sitting room. Vyumba vinne vyote ni master bedroom. Nyumba inafikika kabisa kwa urahisi na kwa wepesi kutoka stendi kuja katika nyumba. Kumbuka kuonana na Dr. Dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Shilingi 30,000 pesa za Kitanzania kuonana na Dr. Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali za mtaa, upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Nyumba imekaa katika eneo la square mita 450. Square mita 450 ndiyo eneo ambalo linalomiliki nyumba hii hapa. Nyumba ina kisima cha maji kabisa, nyumba umeme tayari umeshalipwa, bado kuja kuingia tu. Ni nyumba ambayo tuko katika mazingira yetu ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani. Hawa ni majirani kama unavyoona ndugu mdau. Hawa ni majirani zetu ambao wamepakana na hii nyumba, nyumba ya kisasa kabisa. Ni majirani ambao tumepakana nao, wao wamepakana na nyumba yetu. Hii nyumba naleta kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 105, milioni 105. Nikiongea milioni 105 na mali ninaeleweka, ni milioni 100 na milioni 5 cash mkononi. Kisima cha maji ndani ya nyumba kimepatikana. Ni majirani kama unavyoona, wengine wanalala juu. Mazingira ni mazuri kabisa, mazingira yametulia, mazingira yako sawa kabisa. Nyumba ya kisasa, majirani waliozunguka maeneo ya nyumbani, watu ambao pia wanaojiweza. Tuko mazingira ya nje, bado tutakwenda zetu ndani. Mazingira yetu ya wani kama yanavyoonekana, mazingira ya wani. Haya ni mazingira ya wani. Sim tank hilo hapo. Haya ni mazingira yetu ya wani kama yanavyoonekana, muda wangu. Haya ni mazingira yetu ya wani kama yanavyoonekana, ndugu mdau, mazingira ya wani. Sasa tunakwenda ndani ukapate kuona jinsi nyumba ilivyo, ramani ya nyumba na finishing zilizofanyika ndani ya nyumba. Maeneo ni mazuri kabisa, nyumba ni nzuri kabisa. Nimezunguka kila kona na kila pembe. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja, mdau wangu. Hapa naingia getini. Hapo nimeshaingia ndani kama unavyoona mazingira yetu ya nyumba. Tunaizunguka nyumba ndani ya fence. Tukiwa tunazunguka nyumba ndani ya fence, tunapatana na namba za simu. Namba zetu za simu ni 0765 50 70 40. Nimetukia kule 0787 96 62 96, 0713 96 62 96. Nimetokea kule kama unavyoona muda wangu, niko ndani ya fence. Sasa hivi naelekea kule kwenye sim tank la maji. Napatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Pale Instagram jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Channel YouTube jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nimetokea kule, sasa hivi naelekea huku getini. Nenda kani subscribe pale YouTube, zipo channel mbili.
Kanifollow Instagram, kanifollow TikTok, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nimeshakutajia namba zetu za simu. Kumbuka bei ya nyumba utakayokuja kupatana na mwenye mali. Kumbuka ndugu mteja, utatoa service, utatoa shilingi yenye thamani ya pesa utakayokuwa umenunua ambayo ni 5% mtakavyokuwa amekubaliana na mwenye mali. Kumbuka ndugu mteja, utampa 5% dalali wako Hakwea Hakwea, huyu hapa ambaye unamtazama sasa hivi. Hii ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa ya kisasa ya kijanja yenye muonekano mzuri. Sitting room imekaa vizuri. Kubwa kabisa. Nikisimama hapa kule na kuonesha kuna dining. Dining ni ile kule kama unavyoiona. Dining ya kisasa kabisa, dining nzuri kubwa. Nikitoka dining na kuja jikoni. Hapa ni jikoni. Hapa ni jiko ambalo ni kubwa kabisa. Jiko zuri. Bado kufunga makabati. Ukiachana na hapo tunaanza chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Kumbuka vyumba ni vinne. Kila chumba na choo chake. Vyumba vyote ni master bedroom. Kila chumba na choo chake. Public toilet iko kwa nje ndani ya fence. Napita kwenye corridor. Nikitoka kwenye corridor na kuja hapa chumba chetu cha pili hichi hapa. Fuatilia video vizuri, sikiliza video vizuri. Chumba chetu cha pili hichi hapa nacho kina choo chake ndani. Ukiachana na hapo unakuja katika chumba chetu kingine cha tatu ambao ni master kubwa, chumba cha baba mwenye nyumba. Kumbuka vyumba vyote vina choo ndani, lakini tofauti wa hichi ni kikubwa. Hichi ni chumba chetu cha tatu ambao ni master bedroom na vile vile cha baba mwenye nyumba. Ukiachana na hapo unakuja chumba chetu kinginecho hichi hapa cha nne. Wastani ya nyumba yetu ina vyumba vinne vya kulala, vyote ni master bedroom. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 100 na milioni 5, milioni 100 na milioni 5 cash mezani mkononi. Service charge shilingi 30,000. Bei utakao kuja kupatana na mwenye nyumba mtakavyokuwa mmekubaliana. Kumbuka ndugu mteja, utatoa 5% ya pesa mtakao kuwa mmekubaliana kumpatia dalali Hakwea Hakwea. Na imani mpaka hapo nimeeleweka. One love, nampenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba niwatakie siku njema na siku nyingine tena.